Ulisema usiende Christmas bila zawadi ya mzazi, ya marafiki, ya auntie, mauncle na kila mutu, especially makuzo wenye wanaishi ushago. What do you mean hujampelekea kazawadi hata kama ni ka 200? Ukiwa na 200 unachukua hizi pillowcases, unapelekea mzazi wako, unapelekea shosho yako, unapelekea auntie yako. Na usisahau makuzo. Makuzo lazima unawapelekea tu bedsheet. Hata tule tutoto twenye tunakuanga hiyo ushago yenyu twenye hatunanga vitu kama hizi. Wa surprise, 200 ukiwa nayo kwa mfuko, unaniambia, "Shiko, let me show you what I have." Na by the way, unaweza kujia kadhaa, kujia kama mingi, kama 10 hivi. Ukiwa na 200, 200, 200, unapata hizi pillowcases na zinakuja zikiwa pair. Usifikirie ati ni kamoja, hapana, zinakuja zikiwa pair ukiwa na 200. So, ebu niconfirmie unakujia ngapi, cause mimi nataka kuwapea hizi pillowcases na 200, 200. Vitu smart, vitu mzuri, na ukipelekea mzazi wako kama tukumi hivi, imagine atakuwa anavaanga kila siku, kila siku, kila siku analalia pillowcases mpya. Alafu ile pillow yako yenye uliacha ushago 3 years ago na ndio unaenda kulala huko, una expect utalalia pillowcases nchafu? Tafadhali kujia tu pillowcases twa 200 ukuwe unabadilisha. Ehe. Na nilijua ulikuwa unaenda for one week. For one week unalalia kila siku, kila siku utakuwa unalalia pillowcases mpya. Yaani leo unalalia ya maroon, kesho unalalia ya maua, kesho hiyo ingine unalalia kama hiyo ya cartoon, hiyo siku ingine unalalia pink, hiyo siku ingine unalalia mabox. Yaani wewe utakuwa sorted. So in case kama hujakujia pillowcases yako ya 200, tafadhali hiyo 200 isikusumbue. Najua hakuna mtu kwao fare ni 200. Sahii fare imepanda, so hiyo 200 labda ya kujipea stress nayo, hujui utanunua nini, sijui utanunua nini, we kujia tu pillowcases. I got you sorted. Sawa sawa, anytime, any day, 200.